Martin Sanya analaumiwa kuvurunda pambano la Yanga na Simba.
Martin Sanya kwa jinsi ninavyomfahamu ajitahidi kufanya kazi yake, japokuwa mechi kama ile lazima mtu uwe umejiandaa kisaikolojia vizuri zaidi, na inawezekana kabisa kwamba tension ya mchezo ule hata yeye ikawa ilimkumba ikasababisha asifanye vizuri katika baadhi ya maeneo, lakini tukiwa katika asilimia na uwiano alifanya kazi nzuri, japokuwa makosa madogo madogo yalikuwepo na ambayo makosa madogo hayo yalisababisha matokeo, lakini tukichukua kwa uwiano mchezo wenyewe na umri wake katika uamuzi, mimi naweza kusema kwamba ajitahidi kufanya vizuri.
Matukio matatu makubwa yamemtia Sanya majaribuni. La kwanza ni ile offside ya Ibrahim Ajib.
Offside sio kazi ya referee, ni kazi ya mwamuzi msaidizi. Kwa hiyo yeye alikuwa anatekeleza maamuzi ya mwamuzi msaidizi. Yeye alimwashiria kwamba mchezaji huyu kabla ya kufunga alikuwa ni offside. Hakuna majadiliano. Mwamuzi msaidizi ndio mwamuzi wa mwisho katika offside. Kwa hiyo yeye lazima akubaliane naye. Haikuwa kazi ya Martin Sanya, na watu wanakosea sana kumlaumu Martin Sanya.
La pili ni goli la Amisi Tambwe.
Hakuna goli la mkono. Kama angekuwa amefunga kwa mkono lazima angelikataa. Mimi nasema kwamba kwa maoni ya mwamuzi lilikuwa ni goli sahihi, kwa sababu kwa mtazamo wake aliona kwamba ni goli limefungwa katika mazingira sahihi. Lile kosa alilofanya nani Amisi Tambwe yeye hakuliona. Na yeye Martin Sanya kama binadamu wa kawaida inawezekana kweli hakuona. Kwa hiyo ni goli sahihi.
Na kadi ya Jonas Mkude ni sawa?
Yeye Mkude alitakiwa awe kiongozi wa wachezaji wenzake, kuwazuia wasimfuate mwamuzi. Na unapotoka kwenda kumuona mwamuzi, huendi mikono ikiwa hivi. Unatakiwa uweke mikono nyuma. Sasa unapokuja mikono umeweka mbele, mimi najua nataka kuja kunishambulia. Ni halali kukupa kadi nyekundu.
Oden Mbaga akahitimisha kwa kuitaka TFF isimhukumu Martin Sanya kwa kufuata mihemko ya mashabiki. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.